Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu imeamuru serikali ya Tanzania kufanya marekebisho katika kanuni yake ya adhabu na kuondoa adhabu ya kifo ya lazima kwa watu wanaopatikana hatia ya mauaji pamoja na kuondoa kunyonga kama njia ya kutekeleza adhabu hiyo. Uamuzi huo unaigusa moja kwa moja kifungu cha 197 cha kanuni ya adhabu ya Tanzania ambacho kwa sasa kinatoa adhabu moja tu kwa kosa la mauaji ambayo ni kifo kwa kunyongwa bila kumpa jaji nafasi ya kuzingatia adhabu mbadala kulingana na mazingira ya kesi husika. Mahakama imeeleza kuwa utoaji wa adhabu ya kifo kwa lazima unakiuka haki za msingi za binadamu ikiwemo haki ya kuishi inayolindwa chini ya Mkataba wa Afrika wa Haki za Binadamu na Watu ambao Tanzania imeridhia. Hukumu hiyo ilitolewa Juni 5, 2026 na jopo la majaji wanane wa Mahakama ya Afrika wakiongozwa na Rais wa mahakama hiyo Bryce Tchikaya pamoja na makamu wa rais Chafika Bensaoula. Maamuzi hayo yametokana na mashauri matatu tofauti yaliyohusisha wafungwa saba waliokuwa wamehukumiwa adhabu ya kifo kwa makosa mauaji na kusubiri kunyongwa katika magereza mbalimbali nchini. Waombaji walidai kuwa Tanzania ilikiuka haki zao kadhaa za msingi ikiwemo haki ya kuishi, utu wa binadamu, kusikilizwa kwa haki, kupata uwakilishi wa kisheria na kusikilizwa kwa mashauri yao ndani ya muda unaofaa.